Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jioni njema, ni wakati mzuri uliopata kibali mbele za Mungu. Amen. Basi jioni ya leo Mungu ametuheshimu. Nadhani tunaingia kusoma kile kitabu cha Yeremia, neno la Mungu liko hapo. Tutapata mafundisho ya Mungu jioni ya leo. Niseme Mungu wa mbinguni akutie nguvu, Mungu wa mbinguni awe faraja kwako. Basi niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya jioni njema yenye kibali kama hii. Tazama, tupo hapa imani pako Bwana kwa ajili ya kupokea chakula cha uzima. Ninaomba neema yako na uweza wako na nguvu yako Bwana uwe pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi. Nikiomba katika jina la Yesu, libariki neno lako, nikiomba katika haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri wa neno la Mungu, wa chakula cha uzima. Amen. Basi jioni ya leo tutakuwa na neno katika kile kitabu cha Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia ile 1 ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza katika kitabu cha Yeremia 1:19 kwamba maadui zako ambao unawaona mbele zako hautaona tena. Maadui ambao unawaona mbele zako watageuzwa kuwa nyama mbele za Mungu. Maadui unaowaona mbele zako hautawaona tena kwa jina la Yesu. Maadui ambao unaona wako mbele yako wamezuia njia unayopita, wamezuia mafanikio yako, wamezuia mafanikio yako kwa ajili ya kusudi la Bwana, hautaona tena. Biblia inasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Waache wapigane nawe, waache wapigane nawe, kwa sababu vita sio vyako, vita ni vya Mungu. Amen. Mtumishi wa Bwana unaonisikiliza, wengine mnanisikiliza online TV, wengine mnanisikiliza ndani ya kanisa la Mungu. Sikiliza ndugu yangu unaonisikia, wache maadui wapigane nawe, acha maadui wapambane nawe, lakini hawatafanikiwa. Waache maadui wapigane nawe, maana vita sio vyako, vita ni vya Mungu. Haleluya. Biblia inaniambia nao watapigana nawe, lakini hawatashinda. Lakini Bwana yuko upande wetu. Amen. Anasema maana mimi Bwana nipo upande wako, na nipo tayari wa maadui wanaopigana na wewe ili nikuokoe, ili ubaki utukufu kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Wengi vinapotokea vita vikali mbele yetu, wengi vinapotokea majeshi yako mbele yetu, unapoviona vita vikali, moyo wako unasononeka, moyo wako unavunjika, unakata tamaa, unavunjika moyo. Lakini nataka nikuambie kwamba Mungu yupo, anasema watapigana nawe lakini hawatashinda. Usivunjike moyo, usikate tamaa, songa mbele na Yesu mpaka kieleweke. Songa mbele na Yesu mpaka kieleweke. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, songa mbele na Yesu. Yesu akushike mkono, Baba akushike mkono. Haijalishi unapita katika bahari ya mawimbi kiasi gani, hebu simama, songa mbele. Hebu simama, songa mbele. Haijalishi maadui uliokuwa unawaona ndio wanaongezeka, lakini nataka nikwambie, unayowaona leo utaona tena. Katika kitabu cha Kutoka, Mungu anawaambia wana wa Israeli, maadui mnaoona leo mtaona tena, maadui ambao mnaona leo hamtaona tena. Yaani watateketezwa leo, Mwisho wao utakuwa leo. Hebu songa mbele mtumishi wa Bwana, hebu songa mbele mtumishi wa Bwana, unanisikia? Maana vita hata kama ni vikali, yupo Mungu ambaye anasimama kutupigania. Oh, yupo Bwana majeshi ambaye anatupigania. Oh, usiumie moyo wako, usifadhaike moyo wako. Yupo Mungu aliye hai, yupo Bwana aliye hai, aliyetufia msalabani Golgotha, aliyetufia msalabani, yeye ambaye anapambana usiku na mchana. Wakati umelala yeye anapambana, wakati kwa macho yeye anapambana. Usiogope, songa mbele, songa mbele ukamwone Bwana, songa mbele ukamwone Kristo, songa mbele ukamwone hatima yako ya mbinguni. Nalipenda neno la Mungu. Ukisoma mahali fulani hapa katika Yeremia hii 1 mstari wa 4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya! Hauna sababu ya kuogopa, hauna sababu ya kuogopa mama yangu, hauna sababu ya kuogopa kaka yangu, hauna sababu ya kuogopa dada yangu, kaka yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 ule mstari wa 4 inasema, kabla hujawa kiumbe Mungu alikutambua. Kabla hujafanyika kuwa ni binadamu, kabla hujafanyika kuwa kiumbe chochote ndani ya tumbo la mama yako, maana Mungu alikutambua. Kabla hujaokoka Mungu alikutambua. Kabla hujasimama Mungu alikutambua. Kabla hujazaliwa alikutambua. Hebu simama. Oh, simama ukiwa unajua kwamba Mungu alikutambua, tena alikutakasa tokea tumboni mwa mama yako. Oh, simama mtumishi wa Bwana, usiogope maadui. Mbele yako na Mungu yuko mbele yako, amesimama mbele yako, anataka kukukumbatia, akutie nguvu, akwambie songa mbele mwanangu. Safari ya mbinguni ni ndefu, lakini jipe moyo. Safari ya mbinguni ina mikiki mikiki, lakini jipe moyo. Safari ya kwenda mbinguni na miba, lakini jipe moyo. Safari ya kwenda mbinguni na maporomoko na mabonde, lakini jipe moyo. Safari ya kwenda mbinguni na milima mikali, lakini jipe moyo. Safari ya kwenda mbinguni, oh, inahitaji waliojikana. Mbingu ile si mbingu ya watu wazembe. Oh, tujipe moyo watumishi wa Bwana mnanisikia. Oh, jipe moyo mama yangu, baba yangu, mtumishi wa Bwana, mchungaji unanisikia, mwinjilisti, mchungaji, usikute unachunga, imefika sehemu naabudu wewe na mke wako, lakini nasema jipe moyo, yupo Mungu, yupo Mungu ambaye anakutazama. Huo ni mwanzo tu, lakini yupo Mungu wa majeshi anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Jioni ya leo Mungu anatutia moyo katika kitabu cha Yeremia. Tena anasema katika Yeremia 1 mstari wa 4, na anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijazaliwa alinitambua na alinitakasa. Amen. Tena anazungumza katika Yeremia 1 ule mstari wa 19, nao waache wapigane nao, lakini hawatafanikiwa. Waache watengeneze vita vikali juu yako na wewe, lakini hawatafanikiwa. Amen. Yupo Mungu wetu mwenye nguvu, yeye ni moto ulao. Yupo Mungu ambaye yeye akisimama amesimama. Yupo Mungu ambaye haogopi mwanadamu aliyemuumba. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Ee Bwana mbinguni, naomba wabariki watumishi wako. Watazame watumishi wako online. Naamini wananifuatilia kwenye mtandao. Wanapitia magumu, ee Bwana, lakini uliwatambua tokea tumboni mwa mama zao. Wasiogope, wasonge mbele. Wape moyo hodari, ee Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Neema ya kimungu itembee juu yao. Uwezo wa kimungu utembee juu yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nikiomba na kuamini.